Yes, so hiyo financially it's a big challenge because a lot of people, wengi sana wana na maybe ndo ita explain kwa nini vijana wengi hawajapata ID, because the requirement hiyo pesa. Kwanza ukianza kuapply new applicant, you're supposed to pay 300 shillings. Hiyo 300 upewe receipt and then you pay another 100 shillings ya kupigwa picha. Sawa sawa?
Kwa hivyo in real sense ni 400.
Ni 400. In real sense ni 400. At least that's what I know, kwetu Kibra inafanyika hivyo. 300 for the ID application, 100 bob for the photo, for the ID photo.
Si tulidhania fee inakuja pamoja na picha
We thought hata sisi tulidhania the same thing.
na photocopy hapo nje.
Na photocopy hapo nje. Kwanza kuna hii karatasi ndogo ambayo ya kujaza, uende ukachukue ukanunue hapo kwa cyber shilingi 10. Sawa sawa. Na ukifanya mistake utaenda tena ununue tena nyingine. So kwa application mpya utatumia tuseme 1000, I mean
500.
roughly 400 500 hapo. 500 roughly. Haya, akishamaliza hivyo, hiyo ndio sasa changamoto kubwa, ndio hiyo pesa. Most of the people they tend to sit back because they don't have money. Wakae mpaka siku zile watapata pesa. We know our setup Kibra, people are struggling. Yeah? So utapata mtu amefika kweli, lakini hana hiyo pesa ya kwenda kuapply ID. Haya, mwingine wengi sana wamepoteza vitambulisho, but now again wanasema niende nilipe 1000. Hiyo 1000 ndio na struggle nipate. I can struggle for weeks without getting the 1000. The little that I get, afadhali ninunue chakula nikule. And it will take me, labda itanisaidia fare the next day kuenda kuhustle. So unaona ID inakuwa kando, inakuwa kando.
Nasukuma kando kabisa.
Kama especially kama mtu akona weight nani na photocopy, they tend to work with that photocopy.
Naam, ehe. Na kabla hata tufungue nambari za simu kuwapatia wasikilizaji nafasi kwa hii dakika ambazo